Niandikie jambo la tatu. KUTOKUISIKIA sauti ya Mungu na kuitii, huwezi kupelekwa mahali utakapofanikiwa kwa amani. KUTOKUISIKIA sauti ya Mungu na kutii, huwezi kupelekwa mahali utakapofanikiwa kwa amani. Kuna mafanikio unafanikiwa, lakini ni ya vita tu, ni ya vita. Yeye unapambana ni vita. Ukigeuka hivi ni unafanikiwa, lakini vita. Lakini tofauti, haleluya jamani, amina, inakuja hapo. Lazima upambane kuisikia sauti ya Mungu na ikuelekeze namna utakavyofanikiwa, na utakapotii ile Mungu anakuambia, ndipo utakapoenda kule na kufanikiwa kwa amani. Haleluya jamani, amina. Mimi nasema amani ni wapayo mimi, sio kama dunia ifanyaje. Kwa dunia inatoa amani, lakini sio kama ya Yesu. Sasa unaweza ukawa unaishi kwenye dunia iliyoharibika, lakini wewe una amani. Wakati wenzako wanakufa, wanalala njaa, wewe una shibe. Kwa nini? Umeisikia sauti ya nani? Hey, haleluya, haleluya jamani, amina. Umeandika vizuri, ila ukisikia utapelekwa mahali penye amani na mafanikio ya ajabu. Ndio pale sasa unapelekwa kwenye ardhi iliyobarikiwa, kwenye ofisi iliyobarikiwa. Haleluya! Kwenye ofisi ambayo yani wakikuona hivi wanasema Mungu ameshuka, wanataka kufanya kazi na wewe. Unafanya kazi mahali ambapo, haleluya jamani, amina, hakuna amani ya hiyo kazi, huna furaha ya hiyo kazi. Haleluya! Lazima uisikie sauti ya Mungu ili akupeleke mahali ambapo utakapoanza kufanikiwa, unafanikiwa kwa amani. Jamani, amina. Kuna mafanikio ambayo watu wanayo, wanafanikiwa, yani hawana vita, lakini wanafanikiwa.